Serikali inawajibika vilivyo katika kushughulikia na kutatua matatizo hayo. Lakini je, ni lini hasa serikali itafikia ukomo wa suala hili kwa kuwa imekuwa ni kero kubwa kwa askari wetu, kwani kufanyiwa hivyo pia kuna wanyima haki zao na vile vile itawapelekea kuto kufanya kazi kwa ufanisi na uadilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, majibu. Waheshimiwa, leo tuna miswada miwili, maswali yawe mafupi na majibu yawe mafupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyojibu kwenye swali la msingi ni kwamba maofisa wakaguzi pamoja na askari wa vyombo mbalimbali wa Jeshi la Polisi na hata vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilivyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mishahara yao inaendelea kurekebishwa. Lakini pale ambapo kutorekebishwa kwa mshahara kwa askari yeyote kutatokana na uzembe wa makusudi kwa afisa ambaye anashughulika na mishahara ya askari, nimeshatoa maelekezo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ifikapo mwezi wa 5 mwaka huu asiwepo askari wala afisa wala mkaguzi anayelalamikia stahiki yake, na nimewaelekeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba wasicheze na maslahi na stahiki za askari. Kufanya hivyo ni sawa na kushika mboni ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Asante Mheshimiwa Kigola, jiandae Mheshimiwa Jaku.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi mkoa wa Njombe kuna tatizo kubwa sana la kuuawa watoto wadogo. Sasa naiomba serikali inasemaje kuhusiana na hii? Wananchi wa Njombe sasa hivi wana wasiwasi mkubwa, wazazi wanawapeleka watoto wao shuleni na mkoa wa Njombe. Sasa serikali inasemaje kuhusiana na mauaji haya yanayoendelea katika mkoa wa Njombe?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mendrad Kigola kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kumekuwa na sintofahamu na kuzuka kwa taharuki katika mkoa wa Njombe kutokana na vitendo vya baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wamekuwa wakiwachukua watoto wadogo na kuwaua. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kuanzia juzi naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Hamad Masauni yuko kule mkoa wa Njombe anafanya vikao na kamati za ulinzi na usalama za wilaya pamoja na mkoa kuhakikisha kwamba vitendo hivi vinakomeshwa. Lakini taarifa za awali zinaonyesha ni imani za kishirikina. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wabunge watupe ushirikiano, kwa sababu waheshimiwa wabunge maeneo yale wanayafahamu vizuri. Na nitoe onyo sio kwa Njombe peke yake, kwa Watanzania wote kwamba wasitingishe kiberiti cha serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wasipoacha vitendo hivyo watakipata cha mtema kuni. Na tunaanza kule Njombe, tumeisha baini majina Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria.
Asante Mheshimiwa Jaku, Mheshimiwa Balozi Mwamoto, Mheshimiwa Yusuf.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimpongeze sana Mheshimiwa muuliza swala Mwantumu Dau, kwa kweli hawapati stahili zao polisi na waliojenga vituo vya polisi pamoja na ofisi zao. Swala la msingi linahusiana hawapati stahili zao. Mheshimiwa, karibu mwaka wa 6 au wa 7
Swali, swali.
bunge hili limeahidi kwa kampuni ya Albatna kumlipa pesa zake milioni 200 kwenye bajeti iliyopita ya nyuma yake, na mpaka leo hajalipwa.
Na mheshimiwa amekuwa akitekeleza majukumu haya na akitembea na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Je, ni lini stahili hizi atapata alijenga kituo hichi cha Madungu? Na
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la rafiki yangu Mheshimiwa Jaku kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Jaku amekuwa akifuatilia sana swala la huyu askari ambaye amemzungumzia, lakini nimhakikishie kwamba yale ambaye nimeyajibu kwenye swali la msingi, huyo anayemsema ni baadhi ya wale askari ambao wako katika hatua za mwisho mwisho kumaliza matatizo yao. Na ni kweli kabisa katika ilani hii ya CCM ibara ya 146 imezungumzia stahiki za askari, na ndiyo maana sisi kama wizara tunawajibika kuhakikisha kwamba stahiki za askari hazichezewi kwa namna yoyote ile.
Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Yusuf.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niulize swali moja tu dogo la nyongeza. Kwa kuwa tunazungumza habari ya stahiki za maaskari, wilaya ya Kilolo toka imeanzishwa sasa hivi takriban miaka 17, tumekuwa askari wakiahidiwa kuwa na ofisi ya wilaya ya Kilolo na nyumba za maaskari. Mpaka leo ni kila mwaka tumekuwa tukiahidiwa. Sasa nataka nijue kuto kuwa na nyumba na ofisi, si wanakosa haki zao, stahiki zao za halali?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Venance Mwamoto kwa jina la utani mzee wa vinyungu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba sio jeshi la polisi peke yake tuna tatizo la ofisi pamoja na makazi kwa askari, lakini nimhakikishie kwamba tunaendelea kutenga fedha kupunguza kama sio kumaliza kabisa swala la makazi na ofisi kwa ajili ya jeshi la polisi. Na nitumie fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa akitupatia fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za askari, na mpaka sasa kuna nyumba za askari ambazo zinaendelea kujengwa kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Venance Mwamoto, na baada ya bunge hili nilikuahidi nitakuja Kilolo kwa ajili ya kujionea hali ilivyo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Yusuf.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri kwamba kuna maaskari polisi wamepandishwa vyeo kutoka alipandishwa kutoka private kuja koplo, ametumikia koplo kwa miaka 4, ameenda sergeant, mpaka ameenda sergeant hajapata mshahara ule wa koplo, na wengine mpaka wanafika kustaafu wanakosa stahiki zao, analipwa kwa mshahara ule aliyotokea nao. Je, Mheshimiwa Waziri, askari kama hawa utawa consider vipi katika zoezi unaloendelea nalo ili wapate haki zao kulingana na utumishi wao walivyotumikia nchi hii?
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la rafiki yangu Mheshimiwa Yusuf kama ifuatavyo. Nirudie kusema kama nilivyojibu kwenye swali la msingi kwamba mishahara inaendelea kurekebishwa kwa maofisa wakaguzi pamoja na askari, lakini kama kuna swala ambalo linamuhusu askari ambaye amemsema kwamba alipanda cheo, na nirekebishe kidogo, jeshi la polisi hatuna private, tuna constable, kuanzia constable akaenda corporal, sergeant na hajarekebishiwa. Nikuombe Mheshimiwa Yusufu unipe jina la askari kama huyo ambaye umemsema ili nifuatilie nijue kwa nini apande vyeo vyote hivyo pasipo kurekebishiwa mshahara wake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Anna Richard Lupembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba swali langu namba 20 nipate majibu.
Hongera sana Mheshimiwa Anna, swali la kibunge kabisa. Hongera sana. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa nchini kuna wilaya 51 ambazo hazina magereza ya mahabusu ya wilaya ikiwemo wilaya ya Mlele. Lengo la serikali ni kuhakikisha kila wilaya nchini inakuwa na gereza la kuhifadhi wahalifu wa wilaya husika. Vilevile ujenzi wa magereza kwenye kila wilaya utapunguza gharama za kuwasafirisha wahalifu kutoka wilaya moja kwenda nyingine, kusikiliza kesi zao pamoja na kuhakikisha usikilizwaji wa kesi zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa serikali inaendelea na ujenzi wa magereza mapya kwa awamu kwenye wilaya zisizokuwa na magereza. Hivyo ni lengo la serikali kuendelea na ujenzi huo kwenye wilaya zote zisizokuwa na magereza ikiwemo wilaya ya Mlele kadiri hali ya bajeti itakavyoruhusu.
Mheshimiwa Anna Lupembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wilaya ya Mlele ina kamahabusu kadogo sana, wanakaa watu takribani 10, lakini kutokana na uhaba wanakaa watu kuanzia 30 mpaka 40, na wale watu ni binadamu na sisi binadamu tuna maradhi mengi, wanaambukizana, wanakula mle ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini serikali wale watu ambao wenye makosa madogo madogo ambao wanaotakiwa kupewa dhamana, kwa nini wasipewe dhamana ili waende kufanya shughuli zao zingine, ili mahabusu ikose watu? Kwa sababu mhalifu anajulikana na mhalifu ni Mtanzania, anajulikana maeneo anapoishi. Kwa nini wasiwe napenda kutoa dhamana ili mahabusu hizi zisiwe na watu, ili msongamano uweze kupotea? Na vile vile swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Mlele katika kile kituo cha polisi hakuna magari. Hakuna magari. Sasa unakuta mahabusu wale wanakaa wiki nzima wakibanana mle ndani. Wanabanana mle ndani. Lini serikali itatuletea magari basi? Kwa sababu wanatolewaga Mlele wanapelekwa Mpanda, Mlele Mpanda. Ni lini sasa serikali itatununulia magari ikatuletea Mpanda kwa ajili ya uboreshaji zaidi? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi. Waheshimiwa, tuzingatie tuna miswada miwili leo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa viti maalumu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Anna Lupembe ambaye ni mtumishi wa Mungu kwa namna ambavyo amekuwa akiwahamasisha Watanzania na waumini katika kulinda amani na kufanya doria za kiroho. Kwa hiyo nimpongeze sana kushiriki kwenye ujenzi na ulinzi wa amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba pale Mlele kuna tatizo la gereza, na kama nilivyojibu kwenye jibu la msingi kwamba serikali iko kwenye mchakato wa kuhakikisha hizi wilaya mpya tunajenga magereza na magereza mengine kwenye mikoa mipya. Tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kupangisha gereza, kwamba unaweza ukaenda kwenye nyumba ya mtu ukasema tumekuja tupangishe gereza. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima sisi kama serikali tuendelee na mipango yetu ya kuhakikisha kwamba tunajenga gereza, na ndiyo maana tumeanza kupunguza misongamano kwa kutumia sheria mbalimbali ikiwa ni pamoja na mawazo yake aliyoyasema ya dhamana. Niende kwenye swali la gari. Wilaya zote tumezipa gari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gari zile zinasaidia kubeba mahabusu. Lakini kwa kesi ya Mlele, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Katavi, nichukue fursa hii kumpongeza. Ameishaanza juhudi kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya kuhamasisha wananchi na tayari ameishatoa mifuko 200 kwa ajili sasa ya kuanza kujenga gereza la Mlele na tayari tumeishampatia ramani. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa unayofanya, atakapokuja Mlele tutashirikiana pamoja na wananchi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Waheshimiwa, tuna miswada miwili na najua ni hisia ya wabunge wengi kutaka kujua habari ya magereza, lakini niwaombe wabunge wote mliosimama kwa heshima zenu na heshima za waliowachagua na wananchi ambao mnanisikia, lengo la serikali kwenye jibu la msingi ni kuendelea ujenzi wa magereza zote kwenye wilaya zote.